Tukiendelea na taarifa zetu, tume ya huduma kwa polisi ikiongozwa na mwenyekiti wake Johnstone Kavuludi imepinga madai ya kuwepo kwa pingamizi ya kuleta mabadiliko katika idara ya polisi.
Inspekta Jenerali wa Polisi David Kimaiyo aliyehudhuria mkutano huo aliwahakikishia wakuu wote wa mikoa wa polisi kazi zao hadi pale makamanda katika kaunti mbalimbali watakapoanza rasmi shughuli zao.
Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mohamed Mahmoud, afisi mpya za makamanda wa kaunti ni mabadiliko yanayotarajiwa kuimarisha utendakazi wa idara ya polisi hasa katika kaunti zote humu nchini.
Kenya Police, Senior Assistant Commissioner Juma Kamsa.
Wakuu wa polisi wa mikoa watapoteza kazi zao baada ya makamanda wa kaunti kuchukua hatamu mwezi Julai kama ilivyo katika katiba. Ingawa katiba imeweka wazi mabadiliko katika idara hiyo, Inspekta Jenerali amepinga madai ya kuwepo kwa pingamizi katika kuleta mabadiliko hayo.
As soon as we set those processes in place, and some of the officers even who are in charge of the province have already taken some of the positions that will be advertised and so forth, then definitely it will gradually fill into those 47 counties.
You can't oppose the Constitution. The Constitution clearly states that we shall have officers at the county level who will be in charge of the police command at the county level.
Huku afisi za wakuu wa mikoa wa polisi zikitupiliwa mbali, tayari tume ya huduma kwa polisi imetangaza rasmi kwa nafasi 47 za makamanda wa kaunti watakaohudumu chini ya usimamizi huu mpya wa polisi. Shughuli ya kuwafanyia ukaguzi maafisa hao itaanza rasmi mwezi Juni.
The county positions cannot be applied for by civilians. That is what the IG said. It is an internal application.
The Transitional Authority Act, it is very clear that some of these processes might take even up to 5 years.
Idara ya polisi imesema kuwa imeweka mikakati kabambe ya kuwafanyia ukaguzi wote watakaohudumu kama makamanda wa kaunti, huku maafisa wote wanaohudumu wakitakiwa kuwasilisha maombi yao ya kazi. Tume ya huduma kwa polisi inasema kuwa pesa walizotengewa ni chache mno kuendeleza utendakazi wao. Lakini je, afisi mpya za makamanda wa kaunti zikaleta mabadiliko hasa kufuatia visa vya ukosefu wa usalama vinavyoshuhudiwa kote nchini? Mohamed Mahmoud, KTN Leo, Nairobi.